Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ikhwatul aiza, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa ni mara nyingine tena, ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendeleza darasa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Shukurani za dhati kabisa ziende kwa wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Lakini ndugu yangu, kama bado hujasubscribe, insha Allah tunakuomba uweze kusubscribe ili uendelee kupata yale mapya ama darasa zetu mpya, na ili uendelee kufaidika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam ndugu zangu, leo ninakuletea maudhui mujarrabu suratin wahida. Kuna sura moja tu fil Qur'ani, katika Qur'ani, sura moja tu katika Qur'ani. Lau qara'ataha, kama utaisoma hiyo sura utaisoma, basi wallahi hata kama umerogwa, lau anna sahraka lahuwa mi'atu sana, hata kama ulirogwa na uchawi huo umekaa miaka mingi, hata kama ni miaka 100 uchawi huo umekaa katika kiwiliwili chako, basi kwa kutumia sura hii, kwa kuisoma sura hii, uchawi huo wallahi basi la uhariqannahu, utakwenda kuchomwa moto na utakwenda, yani sura hiyo itakwenda kuvunja vunja na itakwenda kuharibu kabisa kabisa na itakwenda kusambaratisha uchawi wote biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni sura gani hiyo ndugu yangu katika iman? Baki na mimi mpaka mwisho. Sura yenyewe ni Suratul Fil. Suratul Fil inajulikana jamani, ni maarufu. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Sura hii ni fupi tu, sio ndefu sana. Basi sura hii ina miujiza na ina mazito kweli kweli. Sura hii ni sura ya kuangamiza kila aina ya uchawi, hata kama ni umekaa miaka 100 katika kiwiliwili chako. Unachotakiwa kufanya kabla ya kuisoma hii Suratul Fil, kwanza utasoma maudhataini mara tatu tatu, yani kul a'udhu birabbil falaqi na kul a'udhu birabbin nas na kul huwallahu mara tatu tatu. Lakini pia utasoma na Ayatul Kursi, utaisoma mara tatu kadhalika. Hii unasoma kwa ajili ya kujikinga, kwa sababu uchawi ni hatari sana. Mara nyingi uchawi unaambatana na mahadimu sihir, wale watumishi wa kichawi, majini wale wanaoshikilia ule uchawi na wanaulinda ili usiharibiwe. Kwa hivyo ukitaka kuuharibu, lazima kwanza we mwenyewe ujikinge nafsi yako ili usishindwe kufanya jambo hilo. Ukishamaliza kufanya hizo kinga, maana maudhataini na hiyo Ayatul Kursi na Suratul Ikhlas, mswali rakaa mbili, swali rakaa mbili sunnatil haja, na baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, nafanya istighfar mara 100. Na baada ya hapo ndugu yangu katika imani, sasa thumma baada dhalik taqra suratul Fil, utaisoma sasa Suratul Fil ala kub min alma. Utakuwa unaisoma hiyo Suratul Fil, utaandaa maji yako masafi na salama, maji safi na salama utayandaa pale, utakuwa unasoma Suratul Fil. Na hii Suratul Fil utaisoma mara 100, na kila unapofika mara 10, wakati unasoma, kila unapofika mara 10 unapuliza mara tatu ndani ya yale maji yako. Yani unapofika mara 10, kisha soma Suratul Fil 10, basi unapuliza ndani ya yale maji yako mara tatu. Fanya hivyo kila unapofika mara 10 mpaka ufike mara 100 biidhnillahi tabaraka wa taala. Maji hayo watashrabu dhalika alma, utakuwa unayanywa maji hayo sabahan, asubuhi, kabla alakli shay'un, kabla hujala kitu chochote. Yale maji ukishasomea Suratul Fil 100, basi maji yale utayatumia kwa kunywa kila asubuhi kabla hujala kitu chochote. Yani kitu cha kwanza kuweka tumboni yawe ni hayo maji ambayo umeyasomea Suratul Fil 100. Na maji mengine utaoga, maji mengine utaogea na mengine utakunywa, lakini usiogee sehemu ambayo pana najisi. Utafanya hivyo ndugu yangu katika iman, limuddati sab'ata ayyam satara alajab. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 na utaona ajabu kweli kweli.
Utaona vitu vinakutoka vitu vya ajabu ajabu, uchawi wote ule utasambaratishwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuichukue hiyo ndugu zangu, tuifanyie kazi na wengine tuweze kushare pia kwa wengine wapate faida. Utakuwa umetoa sadaka ndugu yangu, utapata malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alquranu shifaun linnas.